Ya
Wala duniani kote Bwana mwingine umfariji peke yako.
peke yako, sina mwingine
Wala duniani kote Bwana
hata duniani kote, sina mwingine. Yesu, Yesu, naomba unisikie
Yesu, Yesu, naomba unapo
unapozuru wengine,
naomba
usinipite.
kiti chako cha rehema na
Akitazama
magoti napiga pale nisamewe. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale nisamehe. Yesu, Yesu,
Yesu, naomba unisikie
unapo
unapozuru wengine, usinipite.
naomba Yesu,
Yesu, naomba unisikie
unapo
unapozuru wengine, usinipite.
naomba.
Oh, thank you, Jesus. Asante Bwana majeshi. Asante Bwana majeshi. Thank you, Jesus.
Yes.
Asante mighty.
Ndiyo Bwana.
Thank you, Jesus.
Yes.
Asante Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ninakuombea mchana na adhuhuri ya siku ya leo, wakati Yesu anapozuru katika madhabahu matakatifu, wakati Jehova anapozuru kanisa lake, asije akakosa kupitia katika nyumba lako.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Ninakuombea Jehova akatembelee roho yako jioni ya siku ya leo.
Ndiyo.
Ninakuombea Jehova akatembelee nyumba lako siku ya leo.
Yes.
Ninakuombea Jehova akatembelee kazi ya mikono yako, wanake wakati Yesu anapotembea kwa ajili ya kazi ya mikono yako, ile kazi inaenda kubadilika, hiyo nyumba inaenda kubadilika, ndoa yako inaenda kubadilika, maisha yako inaenda kubadilika.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Haitabaki kuwa maisha ya kawaida tena,
Ndiyo.
Ndio.
itaenda kuwa maisha ya baraka, itaenda kuwa maisha iko na utukufu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende. Bwana Yesu asikie na atende.
Maandiko yanasema wakati Yesu alipokuwa akitembea kule Galilaya, Yesu Kristo alienda akitenda mema.
Yes. Ndio.
Yesu Kristo alienda akiponya wagonjwa.
Yes.
Nasema Yesu alienda akifungua wafu.
Ndio.
Nasema Yesu alienda akifungua wafungwa waliokuwa wamefungwa katika laana.
Yes. Ndio.
Wakati Yesu alipowatembelea, zile laana ziliwaondokea.
Yes. Ndio.
Watu waliokuwa na magonjwa, magonjwa yaliondoka.
Yes.
Waliokuwa wamefika mwisho walianza kupokea mwanzo wao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Eh. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ninakuombea jioni ya siku ya leo, Bwana akapate kubadilisha maisha yako.
Yes. Ndio.
Yesu akabadilisha ndoa yako.
Yes.
Yesu akabadilisha huduma yako.
Ndio.
Ninakuombea jioni ya siku ya leo, Yesu abadilishe kazi ya mikono yako, ile kazi ikapate kuwa na faida, ile kazi ikapate kuwa na baraka, nyumba lako likapate kuwa na amani, nyumba lako likapate kuwa na ushindi, watoto wako wakapate kuwa na ushindi, wakainuke na wakaangaze, wakainuke na wakaendelee, wakainuke na wakapanuke, wakilisifu jina la Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na Amen.
Useme amen. Yesu akawatazama wanafunzi wake, akatazama na makutano, akaona wamechanganyikiwa, anaona mahali pale wanakosa matumaini, akaona mahali pale wanahangaika na kuteseka na kusumbuka, akaona mahali pale walikuwa na magonjwa katikati yao.
Yes. Leo. Yes. Leo. Yes. Leo.
Yesu alipowatazama akaona walikuwa na kifo, na wakati Yesu alipowatazama, ninaposoma kitabu cha Yohana 10 na mstari wa 7 kufikia mahali pale mstari wa 10, Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, mimi ndimi mlango wa kweli, walionitangulia walikuwa ni wezi.
Yes. Leo. Yes. Leo. Yes.
Yesu akawaambia anayepitia kwake ataingia na ataokolewa, ataingia na atapokea baraka, ataingia na atapokea uponyaji.
Leo. Yes. Leo. Yes.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, atakaingilia katika lango lake ataingia na kupata malisho, ataingia na kupokea baraka, ataingia na kupokea uzima, na ni uzima wa milele.
Leo. Yes. Leo. Yes. Leo.
Wengi walikuwa wamepitia kwa wachawi, wakapitia kwa waganga, wengine wakaenda kwa majini, wengine wakaenda kwa shughuli za dunia, wengine wakaenda kwa anasa, lakini hawakupokea msaada.
Amen. Yes. Leo. Yes. Yes. Leo.
Bado magonjwa iliwaumiza, bado kifo iliwaua, bado masikini iliwaangamiza.
Yes. Leo. Yes.
Lakini walipopitia kwa Yesu, ile mizigo mizito ikaondoka, wakapokea wokovu wa Bwana, wakapokea uzima wa Bwana, wakapokea kibali cha Bwana, wakapokea nguvu za Bwana.
Leo. Leo. Yes. Leo. Yes. Yes.
Hivyo ndivyo na kuombea jioni ya leo.
Leo.
Bwana Yesu apewe sifa, ili ukapate kuingilia kwa mlango wa kweli ambao ni Yesu Kristo.
Amen. Amen. Yes.
Unapoingia kwa Yesu jioni ya leo, hakika utabaki vile ulivyokuwa tena.
Leo. Amen.
Yesu akawaambia wataenda kuokolewa.
Yes.
Yesu akawaambia wataenda kufunguliwa.
Leo.
Yesu akawaambia wataenda kupokea uponyaji.
Yes.
Yesu akawaambia wataenda kuinuliwa, wataenda kupokea kazi, wataenda kupokea watoto, wataenda kupokea baraka, wataenda kupokea ushindi wa Bwana.
Leo. Yes. Leo. Yes. Leo.
Hiyo ndio maombi yangu siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Haleluya. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Yesu akawaambia waliomtangulia walikuwa ni wezi, walikuwa ni wanyang'anyi.
Yes. Leo.
Wakati mchawi aliingia kwa nyumba lako, aliingia kwa ajili ya uharibifu.
Yes. Leo.
Wakati mganga alipomwalika kwa nyumba lako, aliingia mahali pale akapanda manguvu, aliingia pale akapanda kifo, aliingia mahali pale akapanda mauti.
Yes. Leo. Yes. Leo.
Mganga aliingia na akapanda kuhangaika, mganga aliingia na akapata kuhangaika.
Yes. Leo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wakati waliopitia kwa Yesu, Yesu akawapa uzima wa milele, Yesu akawapa chakula, Yesu akawapa malisho, Yesu akawapa amani, Yesu akawapa ushindi.
Leo. Yes. Leo. Yes. Yes. Amen.
Ndio nakuombea siku ya leo, Bwana akaachilie ushindi kwa maisha yako, Yesu akaachilie amani kwa maisha yako, Yesu akaachilie kibali kwa anga yako, ili ukainuke na ukafaulu, ili ukainuke na ukafanikiwe.
Leo. Amen. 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 Yes.
Na kule wachawi walipanda mangungu, wacha Bwana akapate kuyaondoa katika jina la Yesu Kristo, ili akupande katika baraka zake, ili akupande katika uzima wake, ili akupande kwa chemichemi yake ambao ni chemichemi ya baraka.
Leo. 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 Amen. Amen. Yes. Leo. Yes.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Unaposoma mstari wa 10, Yesu akawaambia wanafunzi wake, shetani alikuja ili akapate kuiba, na baada ya kuiba akapate kutawanya, na baada ya kutawanya akapate kuoa, lakini nilikuja ili akapate kuwa na uzima, na uzima wa milele.
Leo. Yes. Leo. Yes. Leo.
Akasema ni uzima teletele.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati unapokubali Yesu Kristo ili akapate kutawala roho yako, anaachilia uzima ndani yako.
Leo. Yes. Leo.
Yesu anaachilia uzima kwa moyo wako, na wakati uzima unapoingia ndani yako unainuka na kunawiri na kuendelea.
Amen. Leo. Yes.
Lakini shetani alikuja imbe kwako, na baada ya kuimba akapate kutawanya, na baada ya kutawanya akapate kuiua.
Leo. Yes.
Kwa hivyo shetani alikuwa ni mwizi.
Leo. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninaomba jioni ya siku ya leo, tunapoenda kuomba katika madhabahu, unapoenda kulisikia ile neno, kila mwizi alikuwa amevamia anga yako akapate kuondoka jioni ya leo, ili Yesu akapokea nafasi katika maisha yako.
Leo. Yes. Leo. Leo. Amen.
Na wakati Yesu anapokea nafasi, your life will never be the same again.
Leo. Yes. Amen.
Kwa maisha yako itakuwa vile tena. Mwambie maisha yako itaenda kubadilika.
Maisha yako itaenda kubadilika.
Haleluya.
Amen.
Gusa mwenzako, mwambie maisha yake itabadilika.
Maisha yako itabadilika.
Mwambie kazi yake itabadilika. Kuna watu ulialikwa ile kazi ya mikono yako, walipoingia mahali pale kazi ikaanza kuharibika, kazi ikaanza kutengeneza umasikini.
Leo. Yes. Ndio.
Lakini nakuombea jioni ya siku ya leo, aliingia Mahali pale alikuwa ni mwizi.
Yes. Ndio.
Wacha Bwana akapate kumuondoa. Wacha Bwana akapate kumng'oa.
Amen.
Kuna watu walienda katika nyumba lako, wakati walipoingia mahali pale, kisirani ikaanza kati yako na mume wako.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Ninakuombea jioni ya siku ya leo, wale watu Bwana akapate kuwaondoa, ili amani ya Bwana ikapate kutawala, ili ndoa ikapate kusimama na kuinuka, na ikapate kunawili katika jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amen. Yes.
Na useme Bwana Yesu asiye na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu unaanza kutembea na wao, mikosi mahali pale ianze kuandama maisha yako, uanze kushikwa shikwa na maskani mahali pale, maanake wanatembea na watu wako na nusa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nataka nikuombee jioni ya siku ya leo, Bwana akutenganishe na hao watu, Bwana akuondolee wale watu, ili akuunganishe na watu wa baraka.
Ndio. Amen. Amen. Yes.
Jehova akuunganishe na baraka zake ambazo ni baraka za milele.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asiye na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Mungu akupee watu wa baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akuunganishe na kazi ya baraka. Mungu akuunganishe na mume wa baraka.
Amen. Amen.
Waliokuja mahali pale kuua nyota zako, waliokuja kuua mali zako, waliokuja kuua utajiri wako, wacha Bwana akapate kukuondoa ili akuunganishe na watu walio na baraka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Yesu akawatazama wanafunzi wake akawaambia, walionitangulia, waliokuja mbele yangu hawakuwa wachungaji wa kweli, walikuwa mahali pale ni wezi na wanyang'anyi, walikuwa mahali pale ni waporaji.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini nilipokuja nikawa mlango wa kweli, ili mtu akiingia kupitia kwangu apate kuokolewa, mtu akiingia kupitia kwangu apate kuinuliwa, akapate kufunguliwa, akapate kuona mema ya Jehova.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Ninakuombea jioni ya siku leo ukapate kuona mema ya Bwana, ukapate kupokea baraka za Bwana.
Ndio. Yes.
Na kuombea jioni ya siku ya leo ukapate kupokea ushindi wa Bwana, ukapate kuwa zaidi ya mshindi katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Nilipokuwa nikiomba nikaona kuna watu waliunganika na watu, wale watu mahali pale wakaunganisha na kuhangaika.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakaunganisha na kifo na mauti, wakaanza kuzalisha mauti katika familia zao, wakaanza kuzalisha magonjwa katika nyumba zao, wakaanza kuzalisha umasikini mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nimetuma kama mtume nabii wa Bwana, ili ninapokuombea jioni ya siku ya leo, Bwana kuondolee wale watu ukapate kufunguliwa kwa vifungo zao, ukapate kumtumikia Jehova katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Manake mchawi huwanga anafurahia wakati mwanadamu anahangaika.
Yes.
Shetani mahali pale huwanga anafurahia wakati mwanadamu anaendelea vibaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Lakini Mungu huwanga anafurahianga wakati anaona watu wake wanainuka, wakati anaona mahali pale wakibarikiwa, wakati anaona mahali pale wakizaana, wakati anaona mahali pale wakiongezeka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hivyo ndivyo Mungu mahali pale wangu anafurahianga. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Hiyo neema ikapate kuwa juu ya maisha yako, ukapate kuwa na uwezo wa kuongezeka, ukapate kuwa na uwezo wa kuzaana, ukapate kuwa na uwezo wa kutengeneza baraka, ukapokea uwezo wa kutengeneza utajiri.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Nasema ukapate kupokea uwezo, ukapate kufanya kazi ya Bwana, ukapate kumtumikia Bwana ukiwa katika madhabahu yake matakatifu, ukiwa chini ya ufalme wake.
Ndio. Amen. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanamtumikia Bwana katika nyumba la Bwana, lakini mahali pale wako chini ya ufalme wa shetani, wako chini ya mandoto machafu mahali pale.
Yes. Ndio. Yes.
Shetani ashindwe.
Ashinde milele.
Nataka tukiomba jioni ya siku ya leo, Bwana akapate kuondoa hiyo tawala ya giza, ili akapate kuachilia nuru yake, akapate kuangaza katika maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Manake wakati Yesu Kristo anapoangaza katika maisha yako, kama kulikuwa na giza, ile giza inaondoka.
Ndio. Yes.
Kama kulikuwa na kisirani mahali pale inaondoka. Kama ulikuwa na laana zinaondokea.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Na unapokea baraka zake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Akasema mimi ndimi mlango wa kweli.
Ndio.
Walionitangulia mahali pale walikuwa ni wezi na wanyang'anyi.
Yes.
Basi Yesu aliwaambia tena,
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo.
amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Walio wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi,
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi,
lakini kondoo hawakuwasikia.
lakini kondoo wangu hawakuwasikiliza.
Mimi ndimi mlango.
Mimi ndimi mlango.
Mtu akiingia kwa mimi
Mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapokea malisho.
ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi aji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja.
Na kuharibu.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, tena wawe nao teletele. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ndio sababu Yesu alikufa mahali pale msalabani, ili ukapate kupokea uzima wa milele, ili ukapate kupokea amani ya milele, ili ukapate kupokea ushindi wa milele.
Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya. Kwa hiyo ni maombi yangu siku ya leo ukapate kuunganika na Yesu Kristo, maana utakuwa na uwezo wa kuingia na kutoka, utakuwa na uwezo wa kuingia na kuokoka, utakuwa na uwezo wa kuingia na kufunguliwa, utakuwa na uwezo wa kuingia na kupokea baraka zako, utakuwa na uwezo wa kuingia na kupokea kazi yako, utakuwa na uwezo wa kuingia na kupokea watoto wako.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Utaenda kuingia na utapokea kazi ya mikono lako.
Ndio.
Ile kazi itakuwa ni kazi ya baraka, na itakuwa na hali ya kukatika, itakuwa ni ya kuondokea.
Yes. Ndio. Ndio.
Sema itaenda kudumu milele na milele.
Amen.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ile ndoa utaenda kupokea itaenda kudumu na milele na milele, na itakuwa ndoa ya kukatika.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maanake waliokuwa wametangulia walikuwa ni wenzi na wanyang'anyi, lakini Yesu alikuja mahali pale ili wakapate kuwa na uzima teletele, ili wakapate kuwa na baraka teletele, wakapate kuwa na maisha teletele, wakapate kuwa na amani teletele, wakapate kuwa na ushindi teletele, wakapokea kazi za baraka, wakapokea biashara za baraka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake Yesu atakuwa ametawala.
Amen.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya. Na ndiposa akasema kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 na mstari wa 20.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawaambia, mimi nasimama katika malango na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kunifungulia, nitaingia ndani ya roho yake, nitaenda kukula pamoja na yeye, nitaenda kutembea pamoja na yeye.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akawaambia mahali pale chini atakuwa ni mwanangu, nami nitakuwa ni baba yake.
Ndio. Yes.
Atakuwa mahali pale akiniita, na nitakuwa nikimuitika.
Ndio. Yes.
Atakuwa mahali pale akiniomba, nitakuwa nikiachilia majibu katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Ukisikia sauti, fungua sauti, Yesu akapate kuingia.
Amen.
Maanake Yesu anakuwa katika malango yako, anauliza nani aliye tayari kusikia sauti yake, ili akapate kufungua mlango wake, Yesu akapate kuingia ndani yake na akaanza kutembea na yeye.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Ndio.
Wakati Yesu anapoingia ndani yako, Yesu anapoingia katika nyumba lako, Yesu anapoingia katika ndoa yako, Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Ataanza kuachilia vitu vizuri.
Ndio.
Atasema kutakuwa na malisho ya majani mabichi, kutakuwa na kiangazi, kutakuwa na njaa, kutakuwa na umasikini, kutakuwa na kuonewa, kutakuwa na utajiri teletele.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sema Bwana Yesu asiye na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Tazama, nasimama mlangoni
Tazama, nasimama mlangoni ninabisha.
nabisha. Mtu akisikia sauti yangu
Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia, nami nitakuwa pamoja naye na yeye pamoja nami.
na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa
Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama vile mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Unayesikia ile sauti mahali pale, fungulia Yesu aingie.
Amen.
Wakati Yesu anapoingia, your life will never be the same again.
Ndio.
Kazi yako itakuwa kawaida tena.
Amen.
Nimekuambia waliokutangulia walikupeleka wachawi wakakuua, wakapata kuweka kifo katika kazi ya mikono lako, lakini Yesu anapoingia uanga anaachilia uzima, ile kazi kwenda.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
So Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kabla nikapate kukuombea kwa hiyo hanga, haleluya.
Amen.
Manake naomba nikakuombea kwa hiyo hanga, uache kukaa kuhangaika na kuteseka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Manake niliambiwa nikuambia waliokuwa wametangulia walikuwa ni wezi na wanyang'anyi.
Ndio.
Walifanya kupora maisha yako, walifanya kupora nyumba lako, na wakapanda mangugu katika nyumba lako, wakaanza kuzalisha kifo na magonjwa katika nyumba lako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ulidhani mahali pale watakusaidia, lakini wakaja wakaharibu ndoa yako, wakaja wakaharibu watoto wako, wakaja wakaharibu wazazi wako, wakaja wakawatenganisha mandugu kwa mandada, wakaja wakaachilia kifo na mauti.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kila wakati mahali pale kunakuwa na Maombolezo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaenda kuomba jioni ya siku ya leo, ila anga inaenda kukuondokea na Bwana akaachilia anga ya uzima juu yako, maana akasema, nikaona nchi ya kwanza na mbingu za kwanza zimeondoka, hivyo nikaona mbingu jipya na nchi mpya.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Yes.
Nikasikia sauti itoka katika kiti cha enzi ikisema na kunena.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwenye Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya
Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu,
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu,
umewekwa tayari kama bibi harusi
umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa Mungu.
aliyekwisha kupambwa kwa mume. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi
Nikasikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama,
ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
maskani ya Jehova i pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwemo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuweko tena, maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
naye atafanya maskani yake pamoja nao, hao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala kilio, wala hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na ameachilia mambo mapya.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka kabla niombe, nimkaribishe our pastor all the way from Sultan. Hallelujah. She's a son, she's a daughter in this house. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hapa sioni aka ni kakubwa. Tukipatana na yeye alikuwa mdogo kuliko wewe. Ona vile anajajaa hapa. Nakwambia achesa, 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 achesa. Hakuzaliwa hivyo.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So nataka nimkaribishe ili apate kutusalimia na kapate kusema vile Roho Bwana atakavyomwelekeza.
Amen. Amen.
Then akimalizia mahali pale nitaenda kuchukulia na kwenda kuomba tukimalizia, na najua Bwana ataenda kutenda mema.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Nataka tumupigie makofi ya baraka na shangwe wakati ambapo atasimama.
Hallelujah.
Wapi makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Nasema wapi makofi ya shangwe na vigelegele? Wapi vigelegele za wamama? Wapi mbija za wamama? Wapi mbija za wazee? Wanarika mko wapi? Nisaidieni kumkaribisha mtumishi wa Bwana.